Hii ilikuwa hospitali ya watoto ya Okhmatdyt jijini Kyiv. Haya ni mabaki ya majengo, waokoaji wakiendelea kuwatafuta manusura, lakini wakikosa tumaini kupata watu wakiwa hai kutokana na uharibifu uliofanywa na makombora zaidi ya 40 yaliyorushwa sio hapa tu, bali kote nchini Ukraine. Hadi hivi sasa watu 31 wameuawa katika shambulizi hilo. Mashambulizi haya yamepiga jiji la Kyiv na kuacha majonzi, ikiwa ni miaka 2 na miezi 5 tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine mwezi Februari mwaka 2022. Idadi kubwa ya wafanyakazi wa kujitolea, madaktari na waokoaji wameshiriki kufukua vifusi vya ilipokuwa hospitali ya watoto ya Okhmatdyt. Akiwa ziarani nchini Poland kutia saini makubaliano ya usalama na Waziri Mkuu Donald Tusk huko Warsaw, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani tukio hilo na kuomba msaada wa kimataifa dhidi ya mashambulizi ya Urusi.
Хотілося б також разом з вами почути від партнерів більшу стійкість, сильну відповідь на той удар, який Росія в черговий раз зробила по нашому населенню, по нашій землі, по нашим дітях.
Ningependa kusikia kutoka kwa washirika wetu kwa uthabiti mkubwa kuchukua hatua kali kutokana na shambulio hili kubwa ambalo Urusi imetekeleza tena kwa watu wetu, kwenye ardhi yetu na kwa watoto wetu.
І тут не треба чекати від мене, тут треба чекати.
Rais Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vilirusha makombora zaidi ya 40 kuelekea katika vituo vitano vikuu vya raia, haswa kusini mashariki mwa nchi hiyo pamoja na mji mkuu wa Kyiv. Umoja wa Mataifa pia umelaani mashambulizi ya Urusi kulenga raia na kukemea kuwa si jambo jema kwa watoto kuuawa na kujeruhiwa katika vita. Ahimidiwe Olotu, Azam News.